Asante sana Mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalibula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Nakumbusha kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu ama kujiabone, like video zetu, comment, itakuwa inapendeza sana. Usisahau kushare. Lakini pia nikukumbushe tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV, utatupata bila shida yoyote. Kama unajua Mbea mwenzangu, kwa siku ya leo nitakuwa na mwaliko wangu ambaye ni Kralboy, na hii itatokea baada ya kumzika ndugu yake ambaye ni Shatepsi bin Shabani. Kwanza niseme Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Yapata wiki mbili toka fariki msanii huyu, na tumebahatika kupata nafasi ya kupiga story na Kralboy ambaye sasa hivi niko naye hapa na mtakuwa mnamuona, ili tuweze kupiga naye story mbili tatu, na kikubwa zaidi ni kujua haswa nini kimesababisha kifo cha msanii Shatepsi bin Shabani, kwa sababu yeye ni mmoja ya watu waliokuwa na ukaribu sana na marehemu kama unavyoniona. Lakini pia nitakuwa naye mwanadada ambaye ni mtangazaji kwenye kituo cha radio Ndenga News, si mwingine Eva Joyce Gislen, ambaye atakuwa naye ndani ya kamera yetu hapa, ili tuweze kupiga naye story mbili tatu, tukiojiana kulingana na kifo cha msanii Shatepsi bin Shabani. Nikaribishe kwa mara nyingine tena Mumbea mwenzangu. Eva Joyce bwana, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana Mbeya, tumesha karibia.
Hii ni mara ya pili tena fursa hii tukiwa na wewe. Huenda baadhi ya mashabiki zako wanaweza kujiuliza umeshahajiriwa Umbea Kwetu hivi au vipi? Hii story ikoje?
Amna, hiyo ni siri. Ni siri hata kama ndio wambea tupo na wengine wanapenda umbea, lakini ingaliko kwanza siri. Ipo siku itafichuka.
Asante sana. Lakini pia moja kwenye playlist yetu ni Kralboy ambaye tuko naye kama unavyomuona hapa kati, licha tujampatia sauti. Hii ni baada ya kumpoteza ndugu yake Shatepsi bin Shabani, na tayari wiki mbili leo siku ya nne ikikumbuka hivyo, wiki mbili akiwa ameshatoweka dunia. Sijui utakuwa na kipi cha kusema kwa kuwa tuko naye mdogo wake marehemu.
Kwanza cha kusema ni pole, pole kwanza kwa wambea, pole kwa wasanii, pole kwa mashabiki. Tunasema poleni sana tena zaidi ya sana, na isitoshi pole ya upekee imwendee Kralboy. Unajua kupoteza mtu ambaye mlikuwa na ukaribu, ndugu, si kitu kirahisi sana, lakini basi ni kujipatia moyo.
Bana Kralboy, kwanza karibu tena, pole sana kwa msiba.
Asante sana Mbeya.
Ni kwa namna gani umepokea uzito wa msiba huo?
Naweza nikasema mpaka muda huu sijaaminia na kama nimempoteza brother wangu, mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, mpendwa wangu, naweza nikasema hivyo. Lakini tena unayajua tu ya dunia ni hivyo. Yeah. Siwezi kuwa na mengi ya kusema kwa sababu ya sijui nimeyapokea vipi, lakini inaniuma sana.
Unajua Mbeya ni watu wanapenda sauti. Tukibaki hapo hapo.
Yeah.
Lakini Eva Joyce, utakapokuwa na swali pia unajaribu kuuliza ili twende pamoja. Kwanza swali langu la kwanza mimi, marehemu ametoweka na habari ziliyopo ametoweka vipi? Watu hawajapata taarifa amegonjwa. Kwa hiyo hii imetokea vipi mpaka marehemu kupoteza uhai wake? Wakati watu wengi wanajiuliza tulikuwa naye juzi, tulikuwa naye jana, nini haswa? Unaweza kuwa na habari ipi ya kuambia wasikilizaji au watazamaji na wambea, kifo cha marehemu kimetokana na nini zaidi?
Kifo cha marehemu, marehemu alikuwa anaumwa. Ilianza malaria tu, kichwa kuuma. Akakuwa ananiambia, mdogo wangu najisikia estoma iko inanisumbua kipande tu, unajua ile maumivu ya kichwa, malaria nini, ni vitu tu vya dawa tu. Unaweza ukachukua Panadol, ukachukua tu dawa ya malaria ikakuponya tu fresh. Hatukutaka kutangaza kuwa eti msanii anaumwa ama ikafikia tu muda mfupi kama ni one week, wiki moja tu, msanii akaanza kujisikia vibaya sana. Tukasema poa, twende hospitali. Tukampeleka hospitali, wakampima, wakamkuta na fievre typhoide na malaria hiyo hiyo na estoma. Wakaanza kumtunza. Walipokuwa wanamtunza, ilipofika kama ni Siku 4 waganga wakasema, mbona huyu jamaa kama gisi tunavyotunza hapa ameshakuwa freshi, lakini tukimwangalia mgonjwa hali yake sio nzuri. Tukasema poa, tuangalie cha kufanya. Tukampeleka maombi. Tulipompeleka kwa maombi, siku mbili tu, tulipofika siku mbili tu wanamuombea waombezi nini, tukaja tukaambiwa tu eti mtu wetu kafariki. So ilikuwa kama ameumwa sana, ni kitu cha wiki moja basi.
Asante sana. Na kabla hatujaendelea na mengine, sababu tukifata historia ni kwamba mwanzo wa magonjwa ulikuwa unajua, na nilivyokuelewa vizuri ni kwamba kichwa tu sijui na nini ilikuwa haina maana ya kupanic na kusema kama mtu, lakini kipi ambacho kilisababisha msijuzi watu pale ambapo mtu amezidiwa?
Yeah. Alipozidiwa, yani tulikuwa tumechanganyikiwa kwanza, kwa sababu alizidiwa ghafla. Mtu anatoka kwenye kichwa tu, malaria tu ya kawaida hii ya dawa tu na unapona, afu kakuja tu akashtukiza, sote tukakuwa tumepanic, vichwa havikuwa sawa. Ikabidi tumpeleke kwanza huko hospitali. Yani nia yetu na imani yetu ilikuwa atapona. Ikabidi tukampeleka huko hospitali. Kipande tu hali haikuwa nzuri tena, tukamkimbizia maombi kule, kwa maombi vitu havikuendeka mpaka kisi ikatokea brother akawa amekufa. Yeah, ndio ilikuwa hivyo, lakini tulikuwa tunataka kujuza watu ile moyo wa kujuza watu, lakini kichwa tu haikuwa vizuri.
Lakini inasikika kutokujuza watu kulikuwa na sababu fulani, sababu hata nyewe wenyewe mlikuwa hamwaminii na mlikuwa hamna uhakika wa ambavyo vinavyomsumbua marehemu. So, ikawa kama vile kulikuwa na uficho fulani, hamtaki watu wajue, sababu watu wakijua wataenda kumjulia hali, na kule kumjulia hali ndio ambako nyewe mlikuwa mnataka.
So unajua mgonjwa kwanza, mgonjwa alianza kuugua ni muda mfupi, niseme kama malaria. Malaria utajuzaje watu waanze kupanic? Yule ni msanii, na msanii vyake ukianza kuviweka tu public, yani unataka dunia nzima ijue kuwa anaumwa, afu uje kuangalia magonjwa yenyewe ni malaria. Tulipompeleka kule, yani tukazidiwa na hata kifo tu, watu walikuja kujua tu ni kifo kimefikia, ndio watu wakakuja wakatuma message nini, lakini hatukuwa na nasema eti oh, alikuwa na ugonjwa wengine sio malaria wala nini wala fever typhoid. Hapana, sio hivyo.
Okay, malaria, tifoide, typhoid Waingereza wanaita hivyo, ndo alikuwa anaumwa. Lakini magonjwa haya kwa waganga ambao wanabobea ni magonjwa mepesi sana kutibika na kupata uhai kwa haraka sana, licha ya kuchukua muda mrefu wa kutibu. Lakini kwani sasa kwa msanii imechukua hivi mpaka kupelekea kifo? Kwa sababu pia unasema hapa kwamba ni magonjwa ambayo haikuhitajika kuweka public, lakini pia ni msanii, inawezekana kulikuwa na uwezo wa chini chini ambao ulikuwa mkubwa zaidi. Hii haikupelekea kufanyikiwa kwa uhai wake.
Ya, mimi najua na kwa gisi mimi ninavyojua kifo hakiwagi na formula. Na gisi kifo hakiwagi na formula, hata mtu unasikiaga tu anajikwaa na anakufa. So malaria inaweza kaua, typhoid inaweza kaua, hata estoma inaweza ikaua. So ni kitu ambacho mimi nimekuja tu kukigundua sasa wakati alikufa, kuwa kifo akikuagi na formula. Mtu anaweza kafa hata kwa kujikwaa.
Okay, story ni nyingi sana kwenye kifo cha msanii.
Yeah.
Tuwe wafupi wa hili. Baadhi ya wengi wanasema kwamba msanii kaenda kwa waganga kutafuta, kwa hiyo vilivyomkuta ndio vikawa kama vile vimemshinda. Baadhi ya wengi wanazungumzia hivyo. Hiyo ni kauli moja. Wengine wanadai kwamba Kralboy ni msanii na ni mmoja ya wasanii wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki. Huenda Kralboy pia atakuwa ameweka mkono kwa ndugu yake ili aweze kufanya vizuri kwenye soko la muziki. Hapa utaweka vipi waambie waweze kutambua ukweli? Kuna wale wanaweka kwamba alienda kutafuta akashindwa mwenyewe masharti kule, lakini pia wewe ni msanii, huenda una kile ambacho umekifanya ili ujichukulie nyota kupitia ndugu yako.
Yeah, naweza nikarudia kwa Wambea. Wambea wanisikie kwa makini.
Unajua kifo cha msanii kinakuwa na vitu vingi. Na tena niwaambie brother wangu amekufa tu. Sio vile vyote ambavyo mnavisikia ni kelele tu za watu wanaongea, kila mtu anaongea anachojisikia, lakini amekufa, imefikia time ya kwake na Mola akaamua kumchukua basi tu. Kitu ambacho tunaweza nikawaomba nyinyi watu ambao mnasema hivyo, tumuombee brother wangu, mimi mwenyewe namuombea. So kila mtu atasema anavyojisikia, atasema kuwa mimi nimemuua kaka yangu ama yeye sijui nini, vitu vingi, ameenda huku ameenda huku. Lakini kitu ambacho nitawaomba wambea, muombee brother wangu alale mahali pema peponi. Hivi vitu ambavyo mnavisikia ni vya uongo. Mimi ndio mdogo wake nawaambia amekufa kwa malali ya malaria na fievre typhoide na estoma, ndio vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua brother wangu.
Lakini Khan, hata kama inaweza ikawezekana ameenda mwenyewe, sababu unasema kuna ambavyo ulikuwa huvijui au ambavyo unaweza kuwa unavifahamu, lakini habari nyingi ambazo zinazunguka kufuatana na habari ya marehemu nyingi zinatoka kwa wasanii, na huku ukishutumiwa kwamba yes, yawezekana unaweza kuwa hukujua 100%, lakini unaweza kuwa ulishindikiza, sababu kulitokeana na safari nyingi nyingi ambazo zilijulikana, ambazo zilikuwa ni za kificho, za kisirisiri kati yako wewe na marehemu.
Yeah, mimi naweza nikasema, naweza nikakujibu hapo Mama Eva. Unajua hii mziki ambao tunaifanya, tunafanya mziki kweli, lakini watu ambao wanatuangalia ni wengi sana. Watu ambao watu siwafahamu, ambao nawafahamu ni watu wengi ambao walikuwa wanamfahamu Shateps, ambao Shateps yeye hakuwa anawafahamu na wengine walikuwa wanawafahamu. So kila mtu anaweza kaongea kivyake. Kwa gisi tu tulikuwa tunaimba, afu unakuta comment za watu ambao hawajui, ambao wanawajua, na hivyo hivyo kila mtu atacomment kivyake.
Okay, hapa kuna swali. Kabla ya marehemu kufariki, je, alikuwa na mambo ya kishirikina au vipi?
Amna, alikuwa anamuomba Yesu Kristo.
Wewe ulikuwa unaamini hilo?
Yeye nilikuwa naamini kwa sababu tulikuwa tuna share kitanda, tunashinda pamoja, tunachangia chakula, kila kitu. Siwezi nikafanya kitu ambacho yeye hajui, yeye hawezi akafanya kitu ambacho mimi sijui.
Wewe pia ushawahi kufanya mambo ya ushirikina toka umeanza game?
Tangu nizaliwe sijawahi kujua kuwa watu wanachangaga nini. Mimi najua maparacetamol nini ambavyo vingine, lakini hivyo vingine vya ushirikina mimi sijui.
Lakini sasa unajua kwenye mtazamo unakuwa mwingi sana wakati watu kitu kinatokea.
Yeah.
Msanii alikuwa nikikumbuka vizuri, kuna story ambayo inasikika kwamba mlikuwa wewe, Plata na marehemu ndio mlikuwa mnakaa sehemu, lakini ikaja kutokea wewe ukaondoka ukawaacha wao na Plata, wakawa wanabaki na Plata.
Yeah. Yeah.
Lakini Plata toka marehemu amefariki inaonekana na goma kurudi kukaa makazi yale. Hatujui ni kwa nini, kuna wasiwasi gani kurudi kukaa makazi pale ambapo walikuwa na marehemu.
Yeah, ilikuwa ni plani ambayo mimi nilikuwa nayo na tulikuwa na plani sote watatu. Tulipataga nyumba ambayo ni kubwa ambayo tunatakiwa twende tuishi sote. Ikabidi mimi nikakuwa wa kwanza kuondoka pale, naenda nitengeneze. Tukaanza kuhamisha kitu kimoja kimoja. Hapo ikafika kuwa kama ni kitu cha juma 3 au 2 hivi, marehemu akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa hakukuwa gisi ya kuanza kusema eti tuame tuende kule nini, nikasema poa, tupone kwanza. Mtu ukipona tutajua cha kufanya, tutahama vizuri. Lakini ilipofikia tu time ya alipokufa yeye marehemu, nikamwambia Plata, poa, so hapa sio nafasi tena ya kukaa, twende sasa kule ambapo tulipanga nyumba kubwa.
Kral, samani, kwa kuwa mlikuwa na mbinu ya watu watatu ya kusema mnaweza mkahama, ikakuja kujikuta mnaanza kuhamisha vitu.
Yeah.
Sasa ilikuwa kuwaje pindi mnasema tuuguze kwanza mgonjwa, ila wewe ukajikuta haupo tena pale, wanabaki wao wawili?
Yeah, mimi nilikuwa nakuja natokea kule ambapo nilikuwa naishi, kule ambapo naishi sasa hivi.
Kutokea wapi ambako mlikuwa mnataka muhamie nyote watatu?
Yeah, yani tulikuwa tunafanya hivi. Wao walikuwa wanakuja kulala huko. Mimi Naenda kulala kule nisiache nyumba hivyo hivyo, kwa sababu tulikuwa tumeshanunua viti vipo ndani. Sasa kulikuwa kuna bakia ni matela huku na matapi na vitu vya chini. Unaona? Sikabidi mimi nilikuwa naenda nilale kule, marehemu na Plata wabaki huku.
Sasa story ni je, Plata kashapata makazi toka hivyo kasharudi kule au vipi?
Plata mimi naye sasa hivi kule kule ambapo
Unaye kule. Ambapo alikuwa na marehemu
ya ameamba.
ameama.
Yeah.
Ila nimefika nimeambiwa mimi mwenyewe nimeshaenda kufanya umbea pale. Nimekuta wamesema no, ambaye yuko ndani ya nyumba bado hajafika tangu tusikie story ya mwenzake kufariki.
Yeah. Yes, tulikuwa kule kilioni, kule msibani. Tulikuwepo kule, tunaikaa sote, ikabidi sasa wakati msiba umemalizika kila mtu asambae. Lakini mimi nikamwambia hapana, kwa kuwa gisi watu watakuwa wanakuja kututazama hapa, tubaki sote hapa kwanza, watu waje wanakuja wanatukuta hapa, mimi na wewe, wanatuliza nini pamoja,
Lakini mimi ni mbea.
Yani sorry, yani tuseme kwamba vitu vyote vingaliko pale ambapo mlikuwa nyote watatu.
Hamna, vimetoka sasa hapa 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 tu ndio vimetoka, vimehama.
Lakini sawa, okay, poa. Mimi ni mbea. Nikiwa mbele ya kamera mimi ni mbea.
Yeah.
Nimeongea juzi juzi hapa na Plata.
Yeah.
Kaambia nimeshauriwa. Ndo alidai hivyo.
Yeah.
Nimeshauriwa nisirudi tena kwenye nyumba ile. Unaona. Kwa nini kauli hizi? Kwa nini uoga wa kurudi wakati hutokea mtu mnaweza mkawa naye akafariki lakini maisha mengine yakaendelea? Kwa nini sasa yeye ameshauriwa hilo?
Kama yeye alikuambia hivyo, yani alikudanganya tu. Lakini mimi ndio nimemwambia bro, kuja sasa huku. Kwa sababu tulikuwa ni mipango yote ambayo tulikuwa tumepanga sote twende tuikae kule ambapo tupo sasa hivi, na Plata mwenyewe ipo kule.
Ha? Poa, tuwe wafupi kama nilivyosema toka awali.
Yeah.
Kakako katoweka sasa hivi.
Yeah.
Kuna jina, unajua kuna upepo tuliokuzoea nao.
Yeah.
Je, upepo huu ukija kujifanya kuzidisha mara mbili, nini watu wataweka mtazamo hapo?
Ndio kwa maana nimesema mziki ambao tunaufanya tunaangaliwa na watu wengi na tunasemewa na watu wengi. So kila kitu ambacho kinaweza kuwa, mafanikio yangu yameanza Shatepsi ipo. Nimetoa nyimbo ikaiti Kalemie Mawazo, kila mtu anaijua, kila mtu anaimba. Shatepsi ipo. Shatepsi alitoa nyimbo tofauti tofauti naye. Tupo sote kwenye game tunateseka. Kesho naweza nikaachia nyimbo ikaenda zaidi ya Mawazo. Vile ni mipango ya Mungu. So mimi siwezi nikawa nikasema watu watasema hivi, wanaongea hivi, wanaongea hivi, ni vyao tu.
Na lakini sisi au mimi kivyangu utajua kama umekamatisha mpango wako umekamilika.
Yeah. Hiyo sasa sio mpango wako mwenyewe ama kitu chako ambacho wewe utakuwa umefikiria. Ni watu wengi watafikiria hivyo, kwa sababu ni hata mimi ndio ningekufa. Afu yeye anakuja anatoa nyimbo inaenda zaidi ya zozote zile ambazo zilikuwepo hapo. Watu watasema tu kwamba yeye amenifanyia hivi akafanya vile.
Watu wote tutafikiria, hata moyo wako pia utashuhudia.
Moyo wangu sasa hauwezi kuwa hivyo, kwa sababu mimi najua Mungu ambaye tunamuomba.
Okay, watu wanajiuliza umepata vipi ujasiri ndugu yako bado hajazikwa wa kuingia studio kuimba nyimbo na kwenda location kufanya video?
Yeah.
Watu wanajiuliza ujasiri huu umetoka wapi? Alafu akaja kusikiliza nyimbo akategemea huenda itaenda kwa hisia za msiba, lakini kitu tofauti na msiba.
Tulikuwa
Baadhi ya wengi wanaongea hilo, ujasiri umepataje wa kwenda video, kuingia studio kuimba? Lakini pia wakaja kutizama video wakafikiria utakuwa na image fulani hivi, lakini sio hivyo.
kwenye nyimbo nimeimba hivi, tumepanga vingi, tukashauriana mingi, mpango mingi mingi. Yaani tulikuwa na vingi sana. Na hapo tu hapo wakati anaumwa tulikuwa tuna mpango yani tuliendaga Buja hapa mimi na tulikuwa na mpango akipona tu akianza kujisikia fresh. Aingepita wiki mnatusikia tuko Buja tunafanya nini? Mimi na Shatepsi tuna nyimbo ambayo tulikuwa nayo. Ndio kwa maana mimi uliniona sikugawa, kwa sababu watu tena watu ningeacha kuimba ungesikia watu, kwa sababu pale pale kilioni watu walianza hey, unaona huyu jamaa. Nikishindikiza mtu ambaye alikuja kilioni, namwambia mtu anakuja namshindikiza tu, namwacha hapo, narudi tena. Nikikaa chini watu wanasema ona ule ana kwa kweli hawa watu wote wanakuja kumwangalia, lakini anaonekana wajali hawa watu ambao walikuja kumfariji. Kama nikisema okay poa, nawashindikiza, nacheka nao, tunafurahi, basi wanakuja kunifurahisha. Nikicheka tena watu wanasema. Nikifanya vyovyote vile, nikikaa tu chini watu waliniambia
Sasa swali ni hili.
Ulipataje ujasiri wa kuingia studio wakati mwili wa marehemu hujazikwa?
Kwa sababu marehemu mwenyewe aliniambiaga hivi, mdogo wangu, hata wewe ukifa, hata mimi nikifa, kesho upate nguvu na mimi nipate nguvu ya kuendelesha kipaji chetu na ndoto yetu ifikie pale.
Yaani ndo ikafikia pale ambapo mtu anafariki hajazikwa, ukaenda kuimba.
Ilikuwa mwaka gani akikwambia?
Yeah. Msanii ni kama wanamuitaga soja. Soja hata wanampiga mke wake masasi hapo na familia yake yote, atachukua silaha na anaenda. Na mimi ni hivyo hivyo.
Comment nyingi tulizozisoma zimeshutumu umefanya vibaya. Hawajapenda kuona umefanya hivyo ndugu yako hajazikwa.
Lakini Mumbea hata na ukitizama, yes, of course inaweza kuwa ilikuwa ni sawa sababu alikuwa angaliko na uchungu.
Yes.
Inabidi wimbo wake umshindikize ndugu yake. Lakini sasa kuja kutizama sauti ambayo alitumia, maneno ambayo ametumia, hata kama yanasikika au mimi sikuimba sijui kwa ajili sijui ya msiba au nini, lakini unakuja kujikuta sauti, hata ukitizama video hisia zake haziendani kabisa na kama mtu ambaye amepoteza.
Unajua kitu ambacho mimi naweza nikasema hapo, hisia ipo moyoni, hisia yangu, machozi yangu, kila kitu. Kuna mtu ambaye naweza nikakwambia, kuna mtu ambaye anaendaga msibani analia sana, anazidia hata mzazi mwenyewe, lakini yule sio kuwa ana uchungu sana kuzidia mzazi mwenyewe. Mimi nina uchungu sana na brother wangu, namlilia sana brother wangu.
Ila hongera sana kwa kuwa ulipata hata na nguvu ya kwenda unashindikiza watu wakati wewe ndio mfiwa.
Yeah. Naweza nikasema kwa nini sasa nilikuwa nafanya hivyo. Mimi nilikuwa nawashindikiza watu kwa sababu mimi nakumbukaga sana, na nisikudanganye, mimi nitafika mbali zaidi na zaidi. Nitafika mbali kwa kupitia maneno ya Shateps ambayo alikuwa ananijenga, ananishauria, namshauria vile vile. Vile vitu vyote mimi nitaenda navyo na tutafika mbali sana.
Lakini sasa sisi hatuko huko kufika mbali.
Kwa sababu mimi nilikuwa napata nguvu ya kushindikiza watu kwa sababu ya rest in peace, rest in peace bro.
Lakini unajua nini?
Lala mahali pema.
Hii inaumiza wambea kwa sababu hata tulivyoanza kipindi jina la Shateps linatajwa sana.
Yeah.
Lakini watu hawajaona hata hisia ya majonzi. Tungetegemea hata tunaona unalia hivi.
Siwezi hata nikilia sasa hivi watu watasema hivi, una ujamaa mnafiki kweli. Huyu jamaa alipata nguvu ya kuimba, afu analia kwenye kamera na wambea. Tunasikia watu. Singeimba tena wangesema, ona ujamaa ni mnafiki kweli. Eh? Wakina fulani na fulani wanafishaga, lakini unasikia nyimbo inatoka. Naweza nikakutajia wasanii hapa mzee ambao mtu ambaye wapo naye friend wake ndugu yake anakufa afu anaingia studio anaimba na nyimbo inatawala. Sio kitu kigeni kwangu. Sasa mimi siwezi nikawaonyesha wambea machozi yangu kwa sababu wao waseme tena wana ujamaa huyu anafanya masini kweli, anaigiza.
Hamna, haiwezi katokea sababu umeshatuhakikishia hata msibani ulikuwa unacheka unashindikizana. Sasa ni vile
Yeah, na hapo hapo msibani utasikia kuna watu ambao kuna ma comments, ingia kwenye nyimbo ile ile ya Alo ambayo nimeimbia, nimekuwa naongea na brother wangu. Ingia pale kwenye comment utasikia, oya bro, haujui kulia, kukilia uko unalia vile. Lakini mwingine atakwambia sikuwa nalia. So ni vitu ambavyo vipo tu kwenye hii dunia. Hata ufanye nini watu wataku.
Poa sana. Ebane, tukiachana na swala hilo, kwanza pole sana tena, lakini pia Mungu akupe nguvu na kupushi kazi.
Yeah. Yes sir.
Huenda kipaji kile kitaendelea kudumu kwako.
Yes.
Lakini hapa nyuma ulikuwa na project nyingi ambazo zilitakiwa zitoke kabla ya kifo. Project hizo ziko vipi?
Ya
Ambayo ni business.
kwanza niseme nianzie ku business. Business itatoka kisha karanti mzuri ya brother. Kwa sababu siwezi nikafanya nyimbo na bado karanti mzuri ya brother wangu. Wala siwezi nikafanya chochote kinanihusisha mimi kwenye music. Labda kwa watu, cha watu, cha nini, cha nini naweza nikafanya, lakini changu mimi siwezi nikafanya kwenye music kama karanti mzuri ya yeye ya kwake.
Kwa hiyo quarantine mzuri inapangwa kivipi hiyo?
Karanti mzuri tutaongea, tutaiacha wazi. Vitu vingi vinapangwa kuanzia na kamati ambayo ilikuwa watu waliona kwenye msiba kwanza wa brother, na famia nayo inapanga vitu vingi. Kwa hivyo watu watarajie tu kitu kitakuwa kizuri cha msanii wao. Mashabiki wa Shateps, mtulie, Mtaona vitu vizuri. Brother ameacha vitu vingi na namihakikishia kuwa mtavitangaza mimi na mtaviona mimi.
Lakini Grand, nimefuata maneno yako sana. Unasema huwezi ukafanya kitu chako binafsi kabla siku 40 ya marehemu haijatimu, ila ikiwa cha wengine unaweza kufanya.
Yeah. Yeah.
Ujasiri, nguvu ya kujiamini hivyo kwenda, kwa sababu yote ni muonekano wako, wewe unaonekana.
Yeah. Yeah.
Mimi nikisema nataka nifanye kitu, Mbeya akisema nataka afanye kitu, tushirikishe Kral, unakuja kushiriki. Kwa kuwa umepata nguvu, kwa nini usipate nguvu ya kufanya vya kwako na wakati unaenda unashindikiza wengine?
Hamna. Mimi nimejisikia ni mpango sasa wa kikazi, kwa sababu hata hapa ningejisikia ningeachia business, na hapa ningejisikia ningefanya tu project ambazo ziko nyingi, lakini nimesema vya kwangu mimi na stop. Nitafanya vya watu, lakini vya kwangu kwanza. Mafanzi wangu wa Mbeya mnisikie, na Kalemie mzima mnisikie. Kazi yangu mimi ya muziki, vya kwangu mwenyewe na stop mpaka karante mzuri ya kaka yangu ienee. Lakini ikikuwa ni kitu cha mwingine, ni Dewilo Kalubula aliniita Eva Joyce akasema, bwana nitakuwa na sherehe yangu itakuwa siku fulani, nitaenda.
Okay, bana, naona dakika zinatutupa kule, lakini pia niende na maswali mawili matatu. Joyce, utakuwa na lolote la kumalizia kama swali kwake ili tuweze kufunga ukurasa wetu?
Kidogo tu mimi kivyangu ningependa hata kama kulikuwa kumesha kuwa tulikuwa tumeshavuka ukurasa, lakini hatujavuka sana. Ambacho ningependa kukijua mimi kama vile kwa mwisho, ningependelea sana kujua baadhi ya maneno ambayo marehemu amekuachia.
Pambana sana, jisikie gisi huko na usisikie vya watu sana. Watu wanaongea sana, watu, kila mtu anasema vyenye anajisikia, kila mtu anapanga vyenye anajisikia. Yani aliniambia, kijana, fanya kazi yako, usisikie watu sana na uwazogelee watu ili upate kujua vitu vingi. Basi
Pindi nataka kata roho ilikuwa au ilikuwa ni awali.
awali kila siku alikuwa anarudilia.
Shukrani.
Asante.
Bana, Kral Boy, swali langu la haraka haraka hapa ni jibu ndio au hapana.
Yeah. Yeah.
Marehemu aliacha watoto wawili na mwanamke. Wewe unawajali wote hawa au kuna wale ambao utawajali na wale ambao hautawajali?
Nitawajali kwa sababu ni damu yetu.
Yaani mama yao na watoto pia.
Yeah.
Kuna lile swala la kupiana, vipi utapiana au vipi?
Hamna, siwezi nikapiana, siwezi nikapiana.
Kwa nini sasa usipiane wakati ni mke wa kaka?
Ah, no, mimi kwanza kivyangu moyo wangu nakataa, siwezi nikapiana. Na mimi nitaoaga.
Sasa si mke wa kaka yako?
Yeah, poa, ni mke wa kakaangu kwa sababu yeye hata kakaangu na mimi hawezi akapiana wangu, yeye angekuwepo. Angepianaga mke wangu ningekuwa nimeoa.
Lakini sasa hapo unajua siku ile watu wanatoka kuzika akawa anaondoka na watoto. Hii story familia mlichukuliaje?
Yeye
Au ni mpango?
aliondokaga na watoto kwa sababu marehemu hakuwa anaishi na watoto. Yeah. Yeye ndio alikuwa anaishi na watoto.
Na kwa nini aondoke siku ile ile wakati yeye angefanya hata wiki moja?
Njoo kwa maana nimesema hivi, watu wataongea vitu vingi kuanzia kwangu hata kwake, tukianza kwa hizo mastori hapa. Kwa sababu yeye hapo utasema, wewe utasema ni makosa. Yeye kule anajua alifanya vizuri. Kwa sababu pale wenda alikuwa anafikiria kuwa familia itamsomba watoto, kwa sababu yeye alikuwa yeye ni yeye mwenyewe pale, hakuwa na ndugu zake. Familia itamsomba watoto, labda watu watamfanyia hivi hivi, naye akafikiria vya kwake. So mimi sipendi watu waanze kusema hey, nini. Najua hii dunia kila mtu anajua, kila mtu ajui, kila mtu anafanyaga hivi hivi na hivi. Ndio maana maneno ni mengi.
Nini kinakujia kwa haraka haraka? Nimepoteza kitu muhimu kwa Shateps.
Tumepoteza, hapana mimi. Tumepoteza mtu muhimu province ya Tanganyika na dunia nzima, kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa na malengo, ni msanii ambaye alikuwa kwanza na talent, ni msanii ambaye alikuwa anajituma sana mpaka kujitafutia jina mwenyewe hapa Tanganyika.
Kwa kuiangalia kamera, maana tumechukua muda wako mwingi sana. Unaweza ukawa na kipi cha kuambia Wambea, haswa kalenda yako ya mwaka, maana siku zinabaki chache tu tuende kwenye new mwaka. Yeah.
Yes, I Wambea, naweza nikasema nina vitu vingi ambavyo nakuja navyo, lakini twende mwakani mwezi wa kwanza, yani 2025 tunaanza kazi rasmi. Kazi rasmi.
Naanza enda kumtangaza brother wangu, nitajitangaza mimi mwenyewe mpaka pale ambapo yeye mwenyewe hata peponi kule atasema ndugu wangu anafanya kazi. Yeah.
Shukrani sana Ebane Eva Joyce, shukrani sana. Unaweza kuwa na message kwa umbea au vipi?
Kikubwa zaidi ni kuwashukuru sana kwa wote ambao wanaendeleaga kufuatilia sana umbea. Shukrani sana na tuseme tena pole pole sana tena zaidi ya sana kwa wote ambao kabisa wamesikia msiba huu umewagusa, na kivinginevyo tungaliko pamoja.
Lakini tofauti na umbea, wewe ni pia unamiliki page. Kwenye page ipi anakupata haswa?
Ndenga Stars Connect.
Mbeya anapatikana kwenye page Ndenga Star Connect ambao unaweza kaenda kwa mcheki kule, huwa anachia message zake nyingi sana, haswa katika vipindi vyake huwa anatuma ujumbe sana mwingi. Ebane Kral Boy, nikushukuru sana. Basi Mungu akipenda tutaendelea kufanya vingine zaidi, lakini pia pole kwa familia na pole kwako, maana umepoteza kitu cha karibu sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Thanks.
Mimi mwenzangu, shukrani sana. Nilikuwa naye Eva Joyce ambaye ni mtangazaji mwenzangu, lakini pia tulikuwa na mwaliko wetu ambaye ni Kral Boy. Wacha nikwambie, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, sawa, pia kulike video zetu. Tunapatikana pia page Facebook, andika Umbea Kwetu TV, utakapopata. Nikwambie alamsiki.